Bangi beonde nakura Mwathani Murungu ibwega
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo katika ibada hii.
nontu kwenarwa na nene ibada
Karibu wote waliojiunga nasi katika mitandao ya kijamii
na kwatweni bonde barabe nene mitandao ya kijamii na barabe nene nyumba ya Mwathani
na pia katika nyumba ya Mungu. Our theme today
kumworo toyoto ntukwenarwa
says, stop limiting the unlimited God.
irua o yani eka kwikira Murungu mianka murungura utio mianka.
Praise the Lord.
Amen.
Say after me.
Uwa amanani
We serve God.
tutumikira Mwathani Murungu.
Say we serve God who knows no limit. Mama, we serve God. Amequalify hawa. We serve God who knows no limit. Hawa ningewapatia degree kama naweza peana, nilikuwa napeana. Bwana asifiwe sana. Kwa upande wa wazee, we serve God who knows no limit. Vijana tuko? Vijana 1 2 3. 1 2 3. We serve God. Kwa sauti, makofi kwa. Praise God.
Amen.
It's simple.
Nene ya bok bwethire bobotho
I'd like you to understand this.
arenda wate bo
Our God is not limited by anything.
Mwathani Murungu wetu atikira mianka kinya nimbi ri urakauontu ngakutharima yani nakumanisa bo no tobio mbomuriera atikakutharime na nakuwa kirwa narua wira na motho Murungu
When he says, I bless you, he means that and nothing can stop him from blessing you. I declare to you, all the promises God has made to you this year, he will do it.
ura wetenere mwana kayo akabothithia yani kunene utura bwetu burabumenyekanite
As long as
yani wonkake
you don't limit him.
utemwikira miaka.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi huwekea Mungu mipaka
Antu babaingi kabekera Murungu miaka nene uturo bo
katika maisha yao kwa kusukumwa ni hali ya maisha.
basukumi ne wethire botoro
Unaangalia familia yenu, unaona mahali tumezaliwa, umaskini mwingi.
ukarore family hukona thuciari hukanjiria kuona ukebo bwingi kinya Murungu aria ukorire buombekana.
Hata Mungu akiongea unajiuliza, kweli itawezekana? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hello?
Alo menyate Murungu akaria yani no mwanka ethirwe control yontu bunde.
Najua kwamba Mungu akizungumza, he controls everything. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And you are where you are.
Na arothe arore
Where you are. Iwe ni mbaya ama mzuri.
kwethu iko kweka iko kubui
Iwe ni ugonjwa ama ni nini.
kwethu kwi muringo kana mbi
You are there for God's glory.
uri arore no tubokumia bwa Murungu
And I pray may God glorify you
ka Murungu akokumio nena wethira mothe burore rietwa la Jesu.
in situation. Praise God.
Amen.
Many people doubt God
Baba ingi bekera nkanja ke Murungu
of his ability to provide.
yani bate bakaono ni Murungu provide kionto bo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hello?
Alo
Let us see an example in the Bible.
katulwenye mwe kionaniria nene maandiko
Numbers 11.
nene ukuria gutara 11
11, 13.
Hesabu Numbers
13.
11:13
Then from verse 13, we go to verse 18
kuma 13 tuketa 18 mwaka 23 riu 31 32.
to 23. Then 31, 32. Answer. Start.
Numbers ama Hesabu 11:13. Nitasoma na Kiswahili. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wananililia wakisema, tupe nyama, tupate kula. Hiyo ni Numbers ama Hesabu.
Hesabu.
Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda.
13, 18.
Then taenda 18. Kisha uambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mnalilia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na heri. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula.
18 to 21 to 23.
19. Na mtakula siku moja wala Hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tano wala siku 10 wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itapotoka katika miasi ya pua zenu, nanyi mtakinai, kwa sababu mmekataa Bwana aliye kati yenu na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani?
Hamtakula siku moja.
Musa akasema, watu hao ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu, nawe unasema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Hao samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja na ajili yao ili kuwatosha? Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimishwa kwako, au sivyo?
Amen. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu ni mwanadamu.
Mtu ni mtu.
Tuko pamoja. The man of God, Moses, who walked with God,
Ndombe mwana Musa, yani kwayo na Mulungu,
aliyetembea na Mungu
unawetanete na Mulungu itarera ya
kwa muda mrefu, akafanya miujiza ya ajabu mbele ya Farao.
Yani mbele yake Mulungu akweze mabine mbele ya Farao.
The same man who is doubting God.
Nwe mtorora no kweka kanja ke Mulungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I'm talking to Christians.
Aria na Kristo atoago Bara bosi aliye kana baba ya Kristo.
Those who are born again. Praise God.
Amen.
The children of Israel, they were fed with manna for many days.
Ana wa Israeli, Ne bae ne wetanete na Mulungu itarera ya. Yani
Bwana asifiwe sana. Unasikia sauti hiyo maneno ama ni haraka sana? Mnasikia nasema? Ama tuwe tu kengeza peke yake. Praise God.
Amen.
Be attentive. Praise God.
Amen.
The Bible says,
Maana kwa
God fed the children of Israel, aliwalisha chakula wa Israeli,
Mulungu na
chakula cha mana, chakula ambacho ungechema ni chakula cha aina gani?
yani vyakula vya mana, Yani vyakula vya otendo kudefine bilu yake.
Walikula
Ibale
miaka mingi, wakati mrefu,
itarera ya
mpaka wakakinai.
Mwaka banaomba kunyira.
Praise God.
Amen.
They remembered
Lakini akurikana
when we were in Misri,
yani ya Misri ni bari ya samaki, nyama, Kinyoke ni bari neno tai.
we ate fish, meat, though we in slavery. They cried to Moses, give us meat.
Bari na Musa, Musa toa nyama.
We are tired of manna.
Yani ne
Tumechoka mana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
They cried to him
Bari ya Musa
all the time. Praise God.
Amen.
And Moses cried to God.
Na Musa Araomba kurira Mulungu.
These people, they are for meat.
Angaba ni nyama bakwenda.
I ready to look for them.
Yani bakwenda
They want meat.
Ibaba nyama.
God told Moses, waambie jitakaze, nyama nitakupatia.
Mulungu arera Musa, bere Nyama bakanekera.
Si siku moja, si siku tano, si siku 10, si 20, ni mwezi mzima.
Tete mwe, tete ithano, tete 10, tete 20, Kawa nyama
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si Mungu amejua Musa?
Mulungu aka amusesokio.
Huyu mtu amejua na Mungu.
Musa okumenyana na Mulungu
Ana Mulungu we Mulungu lusho kwe.
aka
Ah, ndene nato kisi shale baba uru soja shale.
amwira aina 6,000 600,000 atubara akibana na na mauru.
600,000. 600,000 Men on foot.
Yani baraba wetani akeba ba mauru.
Akasema Mungu, are you serious?
Amore Mulungu no kumaanisha ntubo
Hawa watu hata kinywa wanyama wote
atoba kinyoka menja wanyama bothe
utapatia matosha kweli mwezi mzima?
atoba inyama irikumba kwenda mweri okuwa banenga nyama mweri
Na unasema utapatia mwezi mzima? Hata ingia baharini tu samaki wote
kinyeria ikanyara samaki
utapatia wote kweli?
yani atoba bomba kuanua kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo sauti ikakasirisha Mungu.
Kayo kauga kara kwa ile Mulungu ne nonto Musa
Why? Because Moses is a man who had walked with God
ne mtoraetanete na Mulungu kuma Misri
from Egypt to wilderness.
kuma Kirwandaro.
Praise God.
Amen.
He has seen many wonders of God, many miracles.
Nonete siama na manyanya siama pinene.
Praise God.
Amen.
But he's still doubting God.
Lakini noekera nkanja ke Mulungu kwena Kristo wenye basi aliye bonete siama ende bando
There are many Christians. They are born again. They have seen many miracles. But still, when they have a simple problem, they doubt God.
yani no baekera nkanja ke Mulungu oro baete siama bibyonde.
Praise God.
Amen.
Come on, I get my point.
Bana bakwatora skofa bitana.
Praise God.
Amen.
God told Moses,
Mulungu arera Musa
my servant Moses,
ndombe ko Musa
has my hand be shortened,
kanja rekora ere
and I will provide for these people?
etomba ko provide ki anto baba bakona bya bakwenda
Ambia mwenzako mkono Mungu si mfupi kushindwa kuokoa.
wera mkono wa Mungu si
Akisema amesema, mkono wake si mfupi.
yani wakuwa njare wete nkwe kuonokia.
How many believe our God is mighty?
Amen.
Praise God.
Amen.
Akaambia Musa,
Arera Musa
my servant Moses, umesahau ya kwamba mkono wangu si mfupi kushindwa kuokoa ama kuwapatia nyama?
ndombe kwa Musa okolote njare kwate nkwe kore mkuonokia kana ko provide onekera nyama.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu gani?
Nonto boye Mulungu ategerera Musa ekera nkanja nonto boomba ni bura Mulungu nabo nonto Musa nonete bura Mulungu abwebete ende akolwa.
Mungu akatarajia Musa aweke shaka na uwezo wake, kwa sababu alijua uwezo wa Mungu, lakini amesahau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia Musa,
Arera ngombe ya Musa
nimesema watakuwa mwezi mzima, na ngoja utaona watakula kwa tamaa yao,
kuwa basi ya mweri netera ukona bakarea na tamere nyama
stukia katika mapua yao, wengine watakufa.
mwanka imwe itora minyoro na bamo bakora waisio.
Praise God. Kudoubt Mungu nataka kifo.
Yani wekera nkanja ke Mulungu na kulete kuma isene.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa Biblia baya. Musa rore Mulungu atere, Mulungu anto inda bekere bashiaroke na machumbura. Yaani kwa mwana kwalia. Ni kama mtu ambaye amekosa matumaini maishani.
Yani kwa hivyo mwarelio Musa arerie iya mtu tere weyo.
In the same Numbers chapter 11.
Othome wewe no namba siwe 11.
Musa anauliza Mungu, kwani Mungu mbili ndiye alitia mimba watu wazaliwe ili wanisumbue?
Musa yani mwaka Musa kore tena na babo no basiere.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla mimi nikufe hata mimi.
Naba kwenda kijana koro antu ba.
Praise God.
Utongoria antu te kwa mtu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So I thought that let us see if God provide for them. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But
Ele
our main message,
yani ujumbe bwetu bubongwa
haijalishi unapitia mambo aina gani,
iteko makana yokokolokera jare Mulungu
the hand of God is powerful to do the mighty for you.
inaomba ni jare Mulungu inaomba ni bokothithia mantu manene kiriwe
Maybe you're in a situation,
wamba kwethira wethira bwaku
you are in sort of a dilemma.
yani uri wethira ni butiairite ukuona ukinya mwisho.
You are hauna mbele wala nyuma.
Tuthome 31 mwaka 32. Kwa hiyo tulikuwa chapter 11. Kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kwale kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi za mwendo wa siku moja upande huu, na kama kiasi za mwendo wa siku moja upande huu, kuizunguka. Nao wakafikiria kiasi za dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Watu wakaondoka mchana huo wote na usiku huo wote na siku ya pili yote, kukawakusanya hao kwale. Yeye aliyepata ya upungufu kuliko mwenzie alipata kiasi za omeri 10. Nao wakawaanika wote kando kando ya kambi kuizunguka pande zote.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo?
Alo.
Musa aliuliza Mungu, hata uchinje wanyama wote
Musa arore Murungu. Kinya bakathenjwa nyumo cionthe.
kweli watu wapatie nyama mwezi mzima?
Antu baba baranyama mweri.
Hata wale baharini
Kinya weteyene.
utoe samaki wote, watakula mwezi mzima kweli?
Eria yothe antu baba bara mweri.
Akatia shaka uwezo wa Mungu.
Areka nkanja umbani bwa Murungu.
Praise God.
Amen.
Mungu akamwambia Musa,
Murungu arera Musa, njara ekwa ti nkui
mkono wangu si mfupi. Ambia mwenzako, mkono wa Mungu wako si mfupi.
Mkono wa Mungu wangu sio mfupi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa katika hali ya kiangazi katika jangwa.
Nĩ kwarĩ withirane bwa kiangasi ndene Rwanda.
Hata wanyama walikuwa wachache wa jangwani.
Kinya nyumo ciarĩ nkai Rwanda.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akaleta upepo kutoka baharini.
Maandĩko akauga Murungu areta ruo kuuma iriene.
Hiyo upepo ikawa na kware.
Rũuga rũrũ rena kware.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawakujua mahali zimetoka.
Bataici na ciumire.
Ziliingia kwa upepo mwingi.
Ciareterwo na kiurutani.
Na maana walikuwa katika kambi.
Na ara bare kambe
zikawekwa futi 6.
Irekwa biti 6.
Praise God.
Amen.
Na urefu wake ni mwendo wa siku moja ukienda kwa mguu peke yako.
na ũraya bwawe Nĩ safari umba weta ntuku ĩmwe ũtĩta magũrũ.
Kitambo ufike mahali zimeishia, mahali zimeisha.
Mbere ũthiria ara cieki biti 6 wĩta
Na kwenda pande nyingine hivyo hivyo.
Na rũtere rũngĩ guo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
They were given more than enough.
Yani baerwe stoko ĩtiumba kuthira.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu hakuchinja wanyama.
Murungu atathĩnjire nyumo.
Hakutoa samaki baharini.
Ataritire samaki
But he supplied.
Lakini na supply.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hello?
Hello.
Mungu wako akisema jambo, hata kama hali inasema hapana, he knows the way to supply for you.
Murungu akauga kinya Hallelujah. Nakumenya njĩra ya kũreta biria ũhitaji.
Are we together?
Amen.
Joshua hakuona kama kuna kware.
Yani Joshua atone kwĩna kware we.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata hakuna hakujenga kama kuna kitu kama hiyo.
Atikĩrĩra kwĩna kĩndũ kĩu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu aliyeumba vyote aliwaletea kila siku
Ĩndĩ Murungu ũrĩa wombire biothe abaretere o ntuku yonthe Mwanka ntuku 30.
for 30 days. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walipewa chakula ya kware,
Baerwo bia kuria bia kware.
Wanakula,
Bararia.
Inakata kuisha, Wakiamka asubuhi wako na ingine vile vile.
Yara kuthira. Bokĩra rũkĩrĩ Irio rĩngĩ kware.
Hakuna fridge, Ni fresh.
Na ũte fridge weka. Ni fresh ikuya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Don't doubt your God.
Ũkanda ũtinye Mwathani Murungu.
Haijalishi hali yako inasema namna gani.
Ĩtekũmakania Wethira mũruwarĩ.
If God says, his voice is able to create.
Mwathani akauga Ena ũmbani bwa kũrĩũmbithia.
Are we together?
Amen.
Akisema, sauti yake ni ya kuumba.
Akauga kayo kawe nĩ gakuumba into.
Praise God.
Amen.
Dunia ilikuwa utupu.
Yani nthigũrũ yarĩ theri.
Inasema kwamba ilikuwa maji
Maandĩko akauga nĩ kwarĩ rũĩ Ndene nthigũrũ.
katika dunia. Mungu akatuma roho wake aende juu ya maji.
Murungu atũma kĩrundu arete ũrwo rũĩ.
Baada ya roho wa Mungu kuchunguza maji,
Nyuma ya kĩrundu Mwathani wete cunguce rũĩ.
Ripoti ikarudi.
Ripoti ireya.
Mungu asema kuwa nchi kavu.
Murungu Arauga na nthi njumu na karene rui.
Ikaya.
Ireya.
Wanyama wakaya.
Ndithia ireya ni mocio.
Ndege zikaya.
Inyonyi bireya.
Wamama wako na nguo maridadi sana.
Ngekoro ciina ngui nthongi sana.
Tulikuwa wamama maridadi.
Maridadi.
Lakini hakuna aliye na nguo maridadi kama vipepeo.
Ende utena ngui nthongi Yani Ya ibuluti ke.
Ebuluti. Ya kila rangi.
Yani kibuluti kiritarangi cionthe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hello.
Hello.
Bite bubundi watu mangua.
Na uteo bipambaira nguo ciavyo.
God does it.
Murungu na akwithirie.
Nguo za wamama walio warembo sana.
Nguo cia ikuru bara thongi sana.
Hasiwezi fika urembo wa maua.
Itomba ukinyela uthongi wa maria Yala Murungu ombete.
Yale Mungu ameumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Yes.
Trust in God.
Itikia Murungu.
Don't limit your God.
Ukalimitinya Murungu.
Akisema, mwambie asante Mungu.
Akawa. Mwire ibwa Murungu.
You know the way out of it.
Nukumenya njira ukurukira untu buu.
Are we together?
Yes.
Some of us will never see their miracles.
Bamwe betu Yani bakiona ciama batemba
They will never see their miracles.
Yani kuona kiama nontu Murungu leo wontu nibekera nkanja.
Because God, when he says something, they doubt. Praise God.
Amen.
Mzee, simama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pia kwa makofi mpaka mambo mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisema anakuwa anasikia akiitwa pia anauliza kweli atakuwa pia huyu?
Yeah. Yani hiyo swali to pia bako pio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu akisema
Lakini kiontu bonde Murungu akawa
atakuajiri, atakuajiri.
Yani no mwanka akuthithirie bu.
Akisema atakuwa na ndege, atakuwa na ndege. Wacha bila hesabu.
Yani Murungu akawa kinya wethire no bura bwakumite bunini akwande no mwanka iye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine watauliza na yaka ya wandere ntoi neka hawamakwe. Italandi wapi? Kaa chini. Karani. Bwana asifiwe sana. Hello?
Hello.
Akisupply, he knows the way out of it.
Murungu akio supply kintu kionthe na akumea result yekio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Others are limited their God
Bamwe bekera Murungu miaka nontu kinya bo kithomo.
kwa sababu ya elimu yao. Mungu amekuita kwa mhubiri,
Murungu nawetete kinya mutumiria.
lakini mimi siyasoma.
Yani ukanjirie kuendere ntathoma kantise kwaria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Who told you ya kwamba Kiingereza ndio super language?
No kwerere Yani kisonko nikio kira ke saiti.
Praise God.
Amen.
My brother, Mungu akuinua leo.
Murungu akakuresi wari.
Uanze kuombea kansa inaisha.
Yani omberie kurombera kansa kinyere ikanyarwo ikathira.
Ama corona.
Kana inya corona.
Hata rais wa Amerika atakuwa mkalimani asiye tauza watu kutoka kwako.
Kinya rais wa Akauga interpreter au akamero mutumiria kuwa. Hallelujah.
Hello? Hello?
Hello.
Na wakija wataona the mighty man of God.
Nela
Wataona elimu yake.
Bakona nchambe nene Murungu batione sonko.
Usijidharau. Don't blame, don't usijidharau, don't nini.
Ukaimeneria.
Yourself.
Ukaimeneria wewe.
Usijidharau.
Ukaimena.
Praise God.
Amen.
Siku hizi kuna artificial intelligence.
Ya thai kwina intelligence.
Inaitwa artificial intelligence. Yaani na nilikuwa naongea na mtu mwingine nataka kujua kama hiyo itafanyika namna gani, but it is happening.
Yani ndakwaria mtungi ona kethira ndatawakarika ndipo kuthithika.
Hiyo ni wataalamu.
Ni ataalamu abakuthomeo.
Imeanza hii shughuli inafanyika.
Ni ambiritie ninakwenda kumewe kubuthika.
Nikihubiri kwa lugha ya Kimeru
Yani atumiria Kimeru
imekuwa coded na language zote za dunia.
Yani thai ikare content na miambo yonthe Kisaina.
Anayefungulia asikize, kama Mchina anaweka China asikia maukembo na China. Kama ni Kiingereza the same, kama ni Kijaluo the same.
Yani wekira watuika na ile translated na lugha ciothe. Kethei Musaina akaigua ukiaragia aigua Kisaina. Kethei Muthungu Muindia bile.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Your language should not limit you.
Yani mwambo yotombo wikira miaka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hali yako ya kifedha isifanye ulimit Mungu wako.
Wethira bwa kembesa Ikatomo wikira Murungu miaka.
Your God owns all
Murungu Yani Murungu noyoretwo ni thahabu na ngoro ni biothe biawe.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia.
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Elimu yako itazuia?
Kithomo kitiria.
Hali yako ya shambani itazuia?
Yani wethera bwaku bwa mundu kana rore gutiria.
Praise God. And I can tell you for free,
Amen. Na no akwire Filipio ena hakika
with surety, if you are here now trust in God, unaamini Mungu na ile shamba yenu kidogo,
ukethuria na no witikie Murungu na munda yoyo niyo munini
may God open your spiritual eyes
Murungu akugure metho ya kirundu,
to see the many hectares,
yani akuonie bibingi binene, yani maeka ya maingi
maeka mingi that's there for you.
bia Murungu ekite biwetere mbere. Amen.
Kore antu baete bawatande. Are you together? Enene sana. Endo bawete antu mwana kwa yabaurira.
Woo! Amen.
Are you together?
Yes.
Bado antu bae bwana bakeya.
Oh. Amen.
Praise God.
Amen.
Kore mtu wete antu bare unique kibiashara. Abare good set for the business.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Lakini that is preserved somebody who has not been born.
Yani bobwe kinoto ba muntu kinyoro tea ora manete na mwathani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
God has planned for each and every one of us.
Murungu ena mubango kiomosi yetu.
Don't limit your God.
Ukaleme tinye mwathani Murungu.
Bwana asifiwe sana.
Jesus.
Tuko pamoja kweli?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Our God will be limited by space or by time. Nasema Mungu hawezi kuwa limited
Arua Murungu atomba wikirwo ni miaka no tubwe iita withire uraya kana thingo
by time, space, distance, walls, or anything else.
kintu kionthe utikiumba wikira Murungu miaka.
Hello?
Alo
Haijalishi mahali uko,
iteko makanyarore
atakutoa mahali uko kwa Bwana anataka.
akuritekarore awikia kubangirite.
Praise God.
Amen.
Can you remember the story of Paul and Silas?
No kuririkana story ya Paul na Sila.
They were put in prison.
Nĩbombirwe gwĩkwo ncera, nĩbaigĩrĩrwe
They were locked in. But Almighty God
ĩndĩ Mũrungu ene hinya nombire kũbaturia.
brought them out. Katika hali yako mbaya ya kifedha, Mungu atakutoa hapo, akuweke mahali pa heshima.
Aruenyewe waku kinyamara Mũrungu akĩmbeca Mũrungu akũnjĩra aweke wene mũboya bado wene iyo kwambĩria
Wanasema maisha ndio unaanza. Ile mawane wathira na gũtirĩ
na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai aingũria page ĩngĩ.
tondũ nĩwe Ngai aingũrĩra. May God open a new page for your life, a new page for your family, a new page.
Mũrungu akũrũre page njerũ. Amen.
Praise God.
Amen.
Hello?
Hello.
No king can hold you back.
Ũte mũnene womba gũkũrĩra ũte irundu ũte ngoma ũte ngoma yomba gũkũrĩra ĩcoke nyuma.
No demon, no devil, no Satan can hold you back. Are you together?
Yes.
Peter was put into prison
Peter nekerũcera
to wait for the execution.
yani nontu etera mathitango.
Praise God.
Amen.
To wait for execution. Ambaye kuuliwa.
Yani etera kũrũa
Akawa vikosi ngapi? 4.
na arekĩrwo akariba ikosi
Sure.
nĩkenda bakikisha atĩũra.
You will not escape. 16 soldiers.
Yani bare soja 16
4 each door, 4 each door.
omwari bana bana ikosi bine bine na mwari alo
Mlango umefungwa. But when God's presence appeared,
lakini la wendera Mulungu watulukire
every door lifted up.
mwari yonthe kayo aruka na koromba
Every door opened. I pray that in God's presence appear in your life for every situation to change for His glory.
ere wendera Mulungu ere wendera
Kila hali ibadilike kwa familia yako, kwa biashara yako, watoto wako, uwepo wa Mungu ukashuke aweke
waloke wendera waloke ere eku ana baku wendera Mulungu wanawe
Align to his will.
No mwanka buthongome kana bwete sasawa.
Tell God,
Ira Murungu
I'm this problem,
ndendene wethire bo endo ikumenya wethire bo buthina ni bukai ndene metho aku Murungu okwa we munene saitielele.
but I know this problem is smaller in your eyes. My God, you are bigger than my problem.
Amen.
So, the moment you see your God bigger than your problem,
Yani ora wana Murungu ara munene saitielele ore
then your problem will melt away.
wo no buthina yeuka ikoneka ni kintu tiki.
Because Mungu anaangalia, anaona huyu mama, huyu mzee ayaniwekea mpaka, anaamini nitafanya kila kitu.
Murungu akaraithiria akona mama uyu mukuru uyu atambikira miaka aumbitikia ona nini ndina inya kurukia thina yani ndomba kubwethia saidi na akathithia nontu Murungu.
I will do it. Atafanya. Hello?
Halo.
Praise God.
Amen.
Are you together?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Itakurusini
Itanaruka ona kana waine ndumetana ndĩrangwa wandi wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai igũrũ ya kwĩthie
Oteko itaji kuiona God the Father or God the Mother or whoever.
ũtarĩ itaji wethũrũroro mina wendene yotoro
You need the only God.
ũrĩ itaji Mũrungu ũtekekere we
Trust in Him. He knew you before you were conceived in your mother's womb.
no wicie no tũnuo kumbira kumbura no mbere
He brought you to this world for His own glory.
no tobo kume waria turawe
And may God glorify Himself in your children.
na mwathani ayo kume ukinyakire ana baku.
Are we together?
Yes.
Devil.
Koma
Ambia mwenzako devil.
devil,
Mwambie shetani hawezi kufanya familia yako au familia yenu vile anataka.
shetani hawezi kufanya familia ama familia yenu vile anataka, lakini Mungu akionekana devil anatoroka.
Lakini Mungu akionekana, devil anatoroka. Halo?
Hello, amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa mwana mwana mroyo kiono kila majani.
Yeah.
Bwana asifiwe sana. Are you together? Praise God. John
Ene kula Yohana 11.
11 17.
Yohana 11 17.
Hebu endelea mbele. Verse John 11:17. 11:17. John 11:17. Soma haraka. Naomba Mungu akuwe na hali yako. Hello?
Nitasoma Yohana 11:17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4.
Nani huyo? Nani huyo wasoma Biblia? Ehe, wala Lazaro, ehe.
Na Bethania alikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi.
3 kilometers, 3 kilometers.
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
Amen. Simama kidogo hapo. Praise God.
Amen.
Huu ni wakati ambapo Lazaro alikufa. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Yesu ali Bethania na kuma Bethania wita Jerusalem eri 3 kilometers ama 2 miles. Are we together?
Yes.
Etadira Martha ndugu yake Lazaro kama mworeria bo mwambi pole. Praise God. Ehe.
20. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Ehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakapatiwa pole kwa sababu yako kufariki. Martha ni Martha aliposikia Yesu amekuja,
Yeah. Alienda kumlaki.
alienda kumlaki. Alugambi pole. Na ndio sio wega no ni Yesu. Hello. Leo kabeno we noe otithigira. Hello.
Hello.
Era mwenzako otithigira meno we noe.
Mwanaleta atekwa manake Yesu no kaikuraya. Haleluya. Lakini Yesu akurubira la Martha kwamba kuwa mbali ama karibu wezi kazuia mzizi wa Mungu. Are you together? Are you together? Tuamolo. Si lazima nikuwe kwako niogelea mkono. Praise God. Hiyo ni kuweka ya Mungu mipaka. When I'm here, naweza ambia mtu akiwa Amerika na apone papo hapo. Kwa sababu gani? Our God is not limited by distance. Unwemwera kila no arokue, meaning ulikuwa limited by time. Praise God. Endelea.
Lakini hata sasa najua kuwa yoyote utakayemwomba Mungu, Mungu atakupa.
Amen. Mara mambo ilikuwa mbali, kama kwa karibu ndugu wangu angekufa. Lakini pamoja na hayo, najua wewe ukiomba Mungu lolote atakupatia.
Atakupa.
Atakupea. Anaamini hayo.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi hayakufa, atakuwa anaishi.
Amen. Hallelujah. Martha akaambia Yesu, najua ndugu yako atafufuka vile unasema. Siku ya ufufuo, ya ufufuo. Praise God.
Amen.
Yesu akamwambia, ufufuo ni mimi. Hello. Praise God. Uliye naye ndiye supply kila kitu. Uliye naye ndiye ufufuo. Uliye naye ni Mungu ndiye nguvu kila kitu.
Naye kila aisiye na kuniamini atakufa kabisa hata milele.
Amen.
Je, unasadiki hayo?
Ndio tikaboko. Kama mwendo tikabu.
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema nayo na hayo, alikwenda zake.
Simamia hapo kidogo. Angalia hapo. Praise God. Amen. Kuronto Martha kura Yesu. Amwira atiri, ingwete kwa mutano Murungu. Urende nembi etheguru. Meaning Martha alielewa Yesu kikamilifu. Praise God.
Amen.
Sina Wakristo wengi hatujaelewa Mungu kikamilifu. Hello.
Hello.
Endelea.
Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamuita umbu lake Mariamu
Mariam sister yake akaenda kumuita
faraghani akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi, akamwendea.
Akaacha kuomboleza, kaenda kumlaki Yesu. Haleluya. Ambia mwenzako, wacha maombolezo, mlaki Yesu peke yake katika maisha yako.
Wacha maombolezo, mlaki Bwana Yesu.
Praise God. Bila baba muombo baba mwe wa mfariji baile neno wako na kenda leta kuikurako kaburine. Soma.
Na Yesu alikuwa hayafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakamfariji walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo muone rimwe na pole itu mwana chio kaira akadugara akupata kurioka. Egi kwa Yesu naye ona kwa macho amachoka. Pamoja na kwa ya kwa kaburini. Praise God. Ile kitu kwa ile kwa mwana ye Yesu ndio kwamba something spirit has come. Praise God. Until you realize kuna aliye na uwezo zaidi aliye ndani ya maisha yako, utaendelea kulia tu. Endelea.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu angelikufa.
Usikia? Baba ile anaona leko. Bado na nyenjo sora itango ito. Si lazima haya mali hapo.
Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi.
Aliungua rohoni, akafanya dhihaka rohoni yake, akasema, mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machoni masosi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Yesu namurere ari Lazaro. Praise God.
Amen.
Amwende amwendete. Praise God.
Amen.
Ngai nakwendete.
Amen.
Unakwendete. Hallelujah.
Amen. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfufua? Basi wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Amen. Bari atere Ayahudi. Bore muntu nombere Yesu nombe ku. Kuromba mtumwa alikuwa me metho. Ninge romba mtu kwa alioka. Kakuze mtu ate akwe.
Basi Yesu ali akiungua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwako ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha na dada yake yule,
Imagine. Yesu anasema ondoeni jiwe. Mara na no hawa hadi anakwenda.
Martha na dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa,
Nako nunga muno mwathani.
maana amekuwa maiti siku nne.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iba bara munga kwenda kwa ngai kunuka bure. Praise God. Mara na Mariam Yesu ayau iteni iya. Ito mwathani ndu ya nakuru na kununga. Hallelujah.
Amen.
Hebu nikwambie kitu kimoja. Harufu. Hata wewe ni harufu aina gani? Iwezi ikalimit God from doing a miracle.
Amen.
Praise God. Haijalishi hali yako imenuka kiasi gani, haijalishi familia yako imenuka kiasi gani, hiyo harufu haitazuia Mungu atende muujiza.
Amen. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Amini leo utukufu katika maisha yako.
Amen.
Amini tu.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaonihudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Amen.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Amen.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Amen. Praise God.
Amen.
Leka wanunka.
Wachana na vile alivyokuwa ananuka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alisema ondoeni jiwe.
Yesu anawaletea
Ondoa jiwe la kutuambia katika maisha yako.
itete ile ya kuna wetekio toroni.
Ondoa jiwe la kuambia katika maisha yako.
Yani itete ya kuna wetekio mambo ya Mungu akaliyo toroni.
Na Mungu atatenda maajabu.
Mwe Mungu akaliyo mambo.
Nasema kwamba Yesu aliomba na akaomba Biblia.
Maandiko yawa Yesu aromba. Nyathomi Biblia.
Endelea kusoma Biblia vizuri.
Thomi maandiko boya.
From Matthew to Revelation.
Kuma Mathayo mwanka Kuguũrĩrwo.
Hapa Mungu alikuwa, Yesu alikuwa anaomba Lazaro.
Au Mwathani Yesu arombera Lazaro.
It's only instant aliomba
Rĩu nĩ ũka akĩombera kũromba.
katika harakati za dunia hapa hapa.
Ndene nthigũrũne harakati ciothe
Siku hizo zingine zote alikuwa anasema tu inatendeka.
yau yange na wake.
Yaani soma Biblia vizuri.
Thoma maandĩko boya.
Jesus prayed only once for Lazarus.
Yesu arombera akina ndio arombere mwanka ramũrita.
Na Biblia iliwacha.
Na maandĩko
Awe mwana nombuya
unanisikia.
na ndio bwana
Na wakati wa
Ende no baba mwathani.
kwa sababu ya watu hapa wajulikane.
Lakini the Bible, Jesus only once. Kwa nini? Yesu alikuwa mlimani usiku na Bwana.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Lakini harufu mbaya ilitoroka Yesu alipokuja.
Indi harufu Embe niombere kumatoka Yesu aroki.
Naomba kila roho katika maisha yako, katika hali yako, katika familia yako, ikatoweke katika uwepo wa Yesu.
Amen.
Together.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila kilio kitoweke. Kila kilio, kila hali ngumu itoweke. Na mambo ya Mungu usukue shetani.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na Yesu pale aliambia Martha
Na Yesu arera Martha na Mariamu,
na Maria, mimi ndiye ufunuo.
woni nini oriokio?
Are we together?
Yes.
Na kweli ilidhihirika.
Na nima nibonekanire no oriokio bekurura mbirira kana kaburi.
Kaburi walipofungua kaburi, Yesu alilia kwa sauti kuu,
Jesu arera na kayo kanene ena pain, Lazaro umara.
Lazarus, toka! Akatoka.
Lazaro
Namba siku ya leo kilivyokuwa kilichokufa ndani yako, katika maisha yako, kisikie sauti ya Yesu na kitoke mahali kiliko, kirudi katika hali ya uhai.
akuwa kirero ero kere kere Jesu kere no moyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama ni familia yako iliyosambaratika au ni biashara iliyokufa, ikasikia sauti ya Yesu, sauti ya Yesu na ifufuliwe tena kwa utukufu wa Jehova.
Kinyoka the family yombete kana ingwe yaibo kayoka kayoka Kristo yombe kwa na moyo no ntuo kume kwa Murungu
Shangilia kama mwanamke tu sasa.
Homwera Kristo.
Hallelujah Jesus.
Hallelujah.
Father, we thank you.
Glory be to Jesus. Thank you, Lord.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ndio inazuia muujiza kwako.
Kĩkĩ kĩomba kũrigĩrĩria kĩama kĩrĩ we.
Matthew 13:58.
Mathayo 13:58.
Sema nini?
Mathayo
13:58.
13:58 ikawa huu: wala hawakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Wala hakufanya miujiza mingi huko. So kutoamini kwa.
Otesi ya mabibi inge byathithe,
Kutoamini inazuia muujiza wako usifanyike.
yani kuria witikia ni gutuma ciama bitikathithike.
Kuria witikia ni kulemete Murungu. Gwatoma boreko.
Bo
Itikia na kona kiama.
ete amini na utaona ishara ya Bwana.
Are you together?
Yes.
Kinya kila kikuete kikariuka.
Amen.
Juu anaongea ni mwenye ufufio.
Yani kinyoka gake kweteke kona moyo no ntoro kwaria no mwene kuriukia.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 4:25.
Luka 4 25.
Haraka.
Luka 4:25 inasema, lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya.
Tamasha Elijah kuliko na wajane wengi. Ila mwenzako italia kwa ina ntu nyingi sana.
Israeli kwa na ntiwe nyingi mno.
Ndio kwa haraka ya. Ntu nyingi.
Wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6,
Ila mwenzako na mbura Romero for 3.5 years. Mwera mbura Romero for 3.5 years. Ehe.
njaa kuu ikaingia nchi nzima,
Mpara yana na ndebele ne orego. Eu. Mpara yana ta ya aikweya. Na ntu share kuo. Ehe.
wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo,
Nelia yatumurwa ke ntu ireko. Iu isipokuwa mwanamke
ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni.
Hallelujah. They onde ntu isige muno. Na mpara ingi sana. Eri Mungu atumelia kile kitu kumako Sarepta.
Sarepta.
Praise God.
Amen.
Ina maana gani? Huyu mama wa Sarepta aliamini Mungu kuliko wengine wote.
Nikuonana mama o wale mama ntiwa neteketie Murungu nkilokie bange bonde.
Hakuwekea Mungu mpaka. Ngwitike nyumba hii, Mungu atamake mtu fulani katika hii nyumba.
Amen.
Hata kosa mtu katika hiyo hii nyumba.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ntore na ntu nyingi sana. Lakini Mungu atamake ke tu ai imwe. Adu no atembela tu weru are. No atembelewa.
Woni we woni. Wewe bishop we. Wewe bishop. Sasa kuioni sawa. Na utembelee hivi unavyosema.
Na Murungu akuliongera uwarie tondũ.
Shangilia Bwana.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kitabu cha John 20:26.
Lene Yohana 20:26.
Within 10 minutes I'll be through.
Dakika 10 yake kuthiria.
Tukae mtano.
Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaya Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu.
Amen. Praise God.
Amen.
Ile ra Yesu atamaje baingile nyumba tebo baina sere sibekura bio tebo nyumba ni ingi bakura nkima bakweta manda kwethia basi ukira kwa Yesu aromethene arome kuna basi najirire. Praise God.
Amen.
Aba mwe na ama.
Amen.
Praise God. Ata wendura tebo ata were ata buje mwari alimwona papo hapo. Manake hawezi kuzuilika. Na Mungu utembelee usipotarajia.
Amen.
Mahali upo.
Oh yes.
Hata kama ni wapi.
Kinyoka
Hata kama baba kuweka wapi.
Kinyoka
Hata kama umefanya nini. Wherever you are. God will come there for your rescue.
Mulungu akethwereo nontu bwokuonokia uwe.
Hello?
Hello.
Nyema baingete.
Hata kama wamefunga.
Hey! Atenda sabi.
Hata itai.
Atenda roho.
Hata itai ruhusa.
Ndio bamuona.
Lakini watamuona.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Yes.
Hawezi kuzuilika.
Ategirika.
Hata mlango ifungwe.
Kinya bakainga miari.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu aitaye Daniel 3.
Nene kura Danieli 3.
Daniel 3. Tutaangalia Daniel 3 na mstari mwingine mmoja tumalize.
Danieli 3 mstari wa 14.
Haraka haraka. Daniel chapter 3. Ikirebo yao.
Danieli 3 mstari wa 14 nkasoma.
Danieli 3:14 to 18.
Nebukadneza akajibu akamwambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamkumtumikia Mungu wangu wala kunisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na sese na seturi na somori na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, mbali msipoisujudia mtatupwa sasa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Parapanda
Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mkono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haya kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako.
Amen.
Ee mfalme.
Amen. Praise God.
Bali kama sisi 18.
Acha tu hapo. Huu ni wakati ambapo
Lele itarera
Nebukadneza mfalme
Nebukadneza munene
aliumba miungu yake wa dhahabu
aombere murungu yawe dhahabu nikenda yuthathagwo ni antu mothe.
ili aabudiwe na watu wote. But Meshach, Shadrach, Abednego, they knew their God.
Lakini Meshach, Shadrach na Abednego ibaise murungu otura umwe.
They knew the power of their God.
Na ibaise nye murungu o.
They said, we cannot bow to a God made by a man.
Baraua tutenamira mirungu ebwethetwe ni mtu.
Hello?
Alo.
Unapowakembelea mganga
Ria kweta kemwa kamuroi
ama mchawi alinde mali yako,
Amen.
Wakaitwa na mfalme Nebukadnezar.
Bareto ni munene Nebukadnezar araboria
Akauliza, ni kweli nyinyi hamwamini Mungu wangu?
ni mare oguna utena mara Murungu yo
Kwa hivyo leo mkipigia filimbi tena na kinubi, mnaamini miungu yangu, la sivyo mtaingizwa katika tundu la moto.
bwaringira thiri mpiringi na kinubi yani bwena mire mirungu etha teu watao mwankine bamwira munene ute haya ya kwithetera kiu batwe Murungu oku atharani tote mwinamira ituicie Murungu wetu atulukie aratulukia we niwe Murungu na karimenia Murungu.
Wakamwambia mfalme, haina kujitetea, sisi Mungu wako tumuinamii. Mungu wetu amjua, tunajua Mungu wetu atuokoe, asipotuokoa yeye ndiye Bwana. Stand firm for your God.
Romaga romaga imani yetu.
Stand firm for your faith. Hello?
Alo.
Are we together?
Yes.
Kama ni kufa, ufe kwa ndani ya Mungu wako.
Kila no kwako endene Kristo.
Praise God.
Amen.
Nyaga kanoro hii. Hey. Okerwa wando kama kendo tura kabokwe oteke Mungu okwe to teke mo.
Sua.
Hey. Praise God.
Amen.
Na Mungu akwareana abakaria.
Amen.
Nduka thimo akwere kaita. Ndumo te bomba omba komba kana.
Sua.
Kango atocho yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roma maro yako.
Simama na miguu yako sasa.
Ambia mwenzako usimweke Mungu wako mipaka.
Usiwekee Mungu wako mipaka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eteke Mungu waku na Mungu mama mante onde.
Amen.
Are we together?
Yes.
Ungependa tuombe
Akenda tumbe kuromba
na Mungu umwitikie
na wike witike bwaku ki Mwathani Murungu
nali nero Mungu akwa koji.
na withire na buothe burori. May God give you testimony.
Ibara bendo ko yebo Mungu abo ko yegel ne bare.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili ya kwamba kuna Mungu na mwabudu.
Nikendo hakika kuna Murungu rothathagia.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukasoma Biblia boya antu ba yuko mwangini baere. Ibaere.
Are ne
Why? They are not superior.
nontu Murungu wetu no munene na atumba kutuma antu baba yana na bakariti.
No munene. Wimbo mmoja kuabudu tafadhali tupate kuabudu. Kuma utu tiwe dakika ikai. Na wageni wote tafadhali. Akina Christopher msiende, tuende kwa ofisi. Wao wageni wote waliokuwa nao sana iliyopita sana hii tukutane kwa ofisi tafadhali.